Ugonjwa wa korona umeangamiza watu wengi, hasa wazee wakongwe ambao umri wao umeenda, ambapo utafiti unaonyesha kuwa vijana wengi ambao hufanya kazi mijini hupata maambukizi ya ugonjwa huo wa korona, kisha huambukiza wazee vijijini wanapoenda kuwatembelea kwa kukosa kuzingatia masharti yaliyowekwa na serikali.
Thanks to His Excellency our President Uhuru Kenyatta.
Kulingana na Elizabeth Magero ambaye anafanya kazi na makao ya watoto yatima ya Shekina Glory, vijana wengi hupuuza masharti yaliyowekwa na serikali ya kutosalimiana, kuvaa barakoa na kunawa mikono, hali hiyo ikisababisha kuenea kwa msambao wa virusi hivyo kwa asilimia kubwa, hasa mashinani. Idadi ya juu wanaopoteza maisha ni wazee wakongwe.
Ninaomba mjihamasishe, mjue ya kwamba mnapoenda vijijini kwa wazazi wetu, kwa marafiki ya wazazi ya marafiki wetu, enda ukijua ya kwamba you kuwe ujisanitize, ukeep off from them, kwa sababu hawa ni elderly ambao immunity yao iko chini.
Mimi ninasalamianga tu watoto wangu wakikuja nyumbani, mimi nawasalamia. Lakini sasa niko tu na furaha kwa watoto wangu, nawasalamia, tunakaa, tunapika hadithi. Sasa nasikia hata hii siku hizi hata siwechi hii chini, ati ukienda huku watakushika. Sasa mimi naweka tu mdomo.
Kutokana na hayo, wasichana hawa ambao ni mayatima waliamua kubuni nyimbo na shairi kwa minajili ya kuhamasisha vijana wenza mitaani hatari ya ugonjwa huo.
Ni wakati huu wa korona, nimeona hii korona imechukua wazazi, inachukua kila mtu, lakini kupitia kwa hii korona nikimpata mwenzangu kule nje ambaye hajavaa barakoa, tunamuelimisha ili aweze kuvaa barakoa.
Uchungu ya kuwapoteza wazazi ndiyo ilichangia zaidi kwa wao kujitolea na kuomba vijana wenza kuwafundisha wazazi wao umuhimu wa kuzingatia masharti yaliyowekwa na serikali. George Njoroge, K24, Wikendi.